Ulikuwa uyafahamu juu ya Shafii. Kaka, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Kama kawa.
Ya shwari.
Kwanza tuanze na aina yako ya mtindo wa nywele zako. Kwa nini umekuwa mtu ambaye unatumia aina hiyo?
Mimi naona pia ukiachana hivyo mimi napenda sana kusuka. Kwa hiyo pia naona hii na pia ni mtindo ambao umenitofautisha na wachekeshaji wengine. Kwa hiyo mimi naona ni aina fulani ya kutengeneza maudhui ya ucheshi, ikanibidi niwe na muonekano huu wa nywele.
Okay.
Ya, lakini si unatisha? Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu.
Uko poa. Okay. Of course industry yenu inafanya vizuri kwa sasa. Uchekeshaji Bongo tunaona wale wasanii wachekeshaji wapya wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mnastahili sana kupewa pongezi. Lakini kwanza tunataka tujue katika industry yenu mnadhani kipi kinachofanya nyinyi kufanya vizuri zaidi kwa sasa?
Mimi naona zama zimebadilika na utofauti hata wa watu pia. Sasa hivi watu wengi wanapenda sana kitu kizuri. Japo watu wanapenda ujinga, lakini uwe ujinga ambao una elimu pia, ujinga ambao unaelimisha, ujinga ambao unaendana na uzuri. So mimi naona game ya sasa hivi pia ndo maana inafanya comedian wengi wanakuwa wakubwa wa kizazi hiki. Na ukiangalia sasa hivi industry ya comedy imekuwa ni kubwa. Kitoka mziki ni comedy unajua. Yeah, so mimi naona ni upambanaji pia na ubunifu wa sasa hivi. Sasa hivi comedian wengi wamekuwa wabunifu, wanakuja na vitu vikali, vifupi lakini vikali, watu wanapenda, so lazima watu wafanikiwe kupitia hicho.
Okay. Kwa sasa mtandao imekuwa ni kitu ambacho kinawasaidia vijana wengi kutoboa. Lakini kuna watu ambao maisha yao ya mtandaoni na maisha yao ya kawaida ni tofauti. Tuje kwa upande wenu kama comedian au tuzungumzie wewe mwenyewe hapa ambao tuko na wewe. Vipi jina ulilonalo na maokoto unayomiliki unaona vipo sawa?
Kimimi mimi kwanza nalizika na fedha ninazopata. Mimi naishi kupitia comedy. So sanaa ndio inanifanya niwe hapa. Ku afford kila kitu, kulipia usafiri, sina gari ila nalipia usafiri, nyumba, sio na nini na malazi, kila kitu. So mimi pia sio mtu wa kufake, yani sio mambo yangu. Unajua kila mmoja anakuwa na hobi ya vitu vyake. Mimi kufake fake sio hobi yangu. Mimi naishi kutokana na vile ambavyo Mungu ananifanya nizidi kusurvive. Zile kufake fake naonaga sio michongo, sio vitu vyangu. Unajua kila mmoja ana vitu vyake kama nilivyosema, yeah. Mimi sio vitu vyangu.
Hapa kati tumekuona ukiwa na ukaribu sana na Mr. Mwanya. Mnatengeneza content pamoja. Why Mr. Mwanya?
Mbona mimi Mr. Mwanya niko naye muda mrefu. Mr. Mwanya ni brothers ambaye tumeanza, nimemkuta kwenye game lakini damu ziliendana, unajua ya damu ziliendana, tukajikuta ni brothers mpaka leo hii. Tunafanya content, content zinaenda, so ni ushirikiano mzuri.
Okay.
Yeah, kwa mimi naona ni kitu bora, ila ni familia kubwa sana.
Okay, jambo nzuri ni kwamba comedians sasa hivi mnatumiwa katika project nyingi hata za wasanii wa muziki wa Bongo Flava mnakuwa mkitumiwa. Kwa hiyo sio mbaya endapo tukispeak about Bongo Flava na hata hip hop pia. Umesikia kile ambacho kinaendelea kwenye industry ya Bongo Flava na wana hip hop. Kule Kenya alitudis Willy Paul ambaye ni anafanya tuseme kule kwao ni Kenya Flavor, lakini kwa huku kwetu ni Bongo Flava eh. Na pia Khaligraph na yeye aliwadis rappers wa hapa. Tuanze kwa upande wa Willy Paul. Unadhani Willy Paul alikuwa right kuachana wasanii wa Bongo Flava na kudai kwamba yeye ni mkubwa zaidi ya wasanii kama kina Chui, Tembo, Simba?
Nikiwa kama Mtanzania halisi wa nchi hii, lazima uumie kuona mtu kutoka taifa lingine anatukana wasanii wetu wa nchini, lakini sasa hivi bwana tunaishi sana katika entertainment, ndio napenda hivyo. Huenda Willy Paul unajua ni kikwetu huku si nimlinganisha na msanii gani, lakini Willy Paul ni msanii mdogo sana. Umeona? Hawezi akamfikia hata platform, hawezi kumfikia hata generation ya sasa hivi. Hawa kina Dada kina hawezi kuwafikia. Umeona? So aliona kabisa kwamba na yeye ndio muda wake, akifanya kitu fulani huenda kitamsaidia kusogea kwenye engo fulani.
Okay.
Ya, ila mimi sio vitu vyangu. Yaani mimi naona Willy Paul ni mtoto mdogo sana. Unajajiji nchi ya watu na kati wasanii, yani Kenya hawajasogea kimziki hata robo. So tukisema tuongelee hivyo wataleta matabaka, tutagawana. Sasa itakuwa sio mbaya. Watu watakuwa hawaji hawa sisi hatuendi Kenya na wao waje hapa.
Okay.
Sasa hiyo vita itakuwa ni mbaya kwa sababu vita ya kimtandao ikikua itakuja kuwa vita kubwa kabisa. Sababu nimeona kama Khaligraph ameongea, kazungumza sana, unajua Sasa ikawa ikafikia stage ikawa too much. Lakini end of the day ikawa tukagundua kwamba ile ni entertainment na alikuwa anaongea vile kwa ajili ya kujitengenezea labda mazingira fulani, sababu Kali alikuwa watu wamemsahau. Kuna watu wamekuja kumjulia kwenye hizi engo za sasa hivi. So pia sometimes ni namna ya utafutaji wa ugali. Kwa mimi simlaumu, sometimes anakuwa yuko sawa.
Kwa upande wako tukikwambia wafananishe au tuambie kwamba Kenya na Tanzania, Diamond na Alikiba anaweza kuwa sawa na msanii gani wa Kenya? Yaani Diamond anaweza kuwa na msanii fulani, anaweza kuwa sawa sawa na msanii fulani wa Kenya, na Alikiba anaweza kuwa sawa sawa na msanii fulani wa Kenya kwa unavyoona wewe.
Ameanza mimi sifuatilii wasanii wa Kenya.
Umeona? Akina Diamond, akina Alikiba nawafuatilia kwa sababu ni brothers ambao wanafanya industry na ni wa nchi yetu. Mi mziki wa Kenya sifuatilii. Yaani nategemeana hadi nisikie kitu ndo na ukafanya naye, lakini sifuatilii. Mi sijui hata msanii mkubwa Kenya ni nani. Yaani sifahamu kabisa, nisiwe muongo. Yeah.
Just speak about comedy. Wakenya wanafanya, kuna macomedian wazuri. Labda tutegemea hizo collab labda za nyinyi na wasanii wa Kenya.
Yeah, collab na Kenya wachekeshaji wapo wengi, wameshani approach, wamenicheki na soon tutaenda kuwa nao majambo. Watakuja tu soon. Kwa hiyo mimi naangalia sana wale watu ambao wanapenda kufanya kazi na sisi. So kuna wachekeshaji wengi wakubwa tu wa Kenya wazuri na wamesema wanakuja, so itakuwa ni surprise tutengeneza collab ya combination ya nchi baina ya nchi, tukikutana tukaua jambo, I think mtaona wanangu.
Ulikuwepo kwenye uzinduzi wa wimbo mpya wa Alikiba na Marioo Sumu, si ndio?
Yeah.
Baada ya kutoka pale siku moja baadaye nadhani uliona mkeka wa Kicheche.
Yeah.
Comment yako ni ipi baada ya kusoma kile ambacho Kicheche aliwaandikia?
Unajua bwana, sikutaka nizungumzie issue ya dogo, lakini tuiweke tu sawa kwamba sijajua kwa upande wake, lakini mimi sina shida na mtu cha kwanza. Yeah, sina shida na mtu sasa hivi, unajua akili yangu sana ina focus sana katika comedy. So siwazi kabisa hayo mambo. Ila niliona, lakini kwa yeye aliona, aliongea kwa yeye aliona yuko sawa, lakini sometimes anakosea kwa sababu kwa mfano kwenye shughuli ya platform, mi platform ni mwanangu sana. Kanipigia simu kanicheki, Shafii njoo katika shughuli yangu. Utagoma kuja?
Hapana.
Huwezi kugoma kwa sababu ni mwana amekupigia simu na maanisha kwanza amekuheshimu na anathamini kile ambacho wewe unacho. So hadi kukuita hapa inamaanisha anaona kabisa kwamba kuna engo fulani huyu akifika pale atasupport. Sasa yule alizungumzia kwamba sisi tunajipendekeza kwa wasanii na nini, wasanii hawafiki kwenye shughuli zetu, lakini tulimuelimisha, mimi niliona nimuelimishe ili aweze kukaa sawa, asiaminishe watu wetu sisi kupitia maneno yake yale yaliokuwa machafu. Kiufupi yale maneno alichukiza comedian wengi sana. Sababu kwenye shughuli yako wewe, tuchukulie mtu unakaa Tabata Barakuda, sijui una birthday lako, unataka umuite Diamond au Alikiba aje kwenye shughuli yako, unataka kumnyonga? Eh? Mtu birthday imekaa sehemu ni loko, unataka kumuita si platform aje perform, unataka kumuua. So ni vitu kabisa ambavyo unaona vi make sense. Andaa shughuli yako sehemu kama hii, muite msanii, hawezi kukosa kuja bwana. Sababu sisi tuna support kwenye majambo yao, sio na wenyewe wanajua mchango wao. Kwa hiyo mimi bwana Kicheche niliona nimueleweshe pale ili akae sawa. Sijui kwa upande wake alichukuliaje, lakini mimi sijali.
Okay, sisi tukushukuru sana kwa time yako na tusubiri jambo liweze kufika tamati, tutajua stories zingine za kupiga.
Thank you. Umetisha sana mwanangu.
Asante sana.